Biblia tunazidi kuona namna ambavyo utawala ambao Bwana Yesu atakuja kutawala kama jiwe kuu la pembeni au nikupe maandiko. Utaenda kusoma mwenyewe kitabu gani kuhusu Yesu ni jiwe kuu la pembeni, jiwe la msingi, Zaburi 118 mstari wa 22. Utaenda kusoma Isaya sura ya 28 mstari wa 16, utaruka kwenda mstari wa 34 utaenda kusoma mstari wa 44 hadi 45, Mathayo sura ya 21 mstari wa 42 hadi 44, Mathayo sura ya 20 mstari wa 17 hadi 18. Nani sorry, Luka sura ya 20 mstari wa 17 na 18 na Mathayo sura ya 21 mstari wa 42 hadi 44. Utaenda kusoma utaona Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Yesu atakuja kama jiwe, ataipiga ile sanamu, ataupiga utawala wote wa kidini, wote utasambaratika na utaonekana tena, na Bwana Yesu ndipo atakuja kuanzisha ufalme wake. Utaanza kipindi kile Bwana Yesu atakaporudi kutawala miaka 1000, atatumia Biblia hii hii, lakini yeye ndio atakuwa ni mfalme wa wafalme, na sisi pia tutakuwa nini? Watawala ambao watakatifu wake. Sisi tutakuwa tuko watawala pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Kwa tunaona Yesu mwenyewe amebase sana kwenye yeye amebase kwenye ulimwengu kwa kazi ambayo Mungu anataka kutengeneza wokovu kuleta duniani na uzima wa milele, watu wamfahamu Mungu, wamfahamu Yesu. Na lazima ujue kipindi cha vita vilivyopo, kwa sababu sio kazi nyepesi kuleta wokovu, kwa sababu kuna mharibifu. Kwa hiyo tunaangalia, kwa hiyo hivyo sisi tunataka kufundisha vita kati saba ambazo Biblia imepita na misingi ya Biblia. Tutafundisha na kwa nini Biblia tunasema kitabu cha kweli, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeelezea unabii na utimilifu wake. Kwa hiyo hawajapingana manabii wote. Nabii huyu anaeleza kitu kile kile na nabii huyu anaeleza kitu kile kile kile, hawajapingana. Au wanadamu wanapo mifano, ndio maana mpaka mnachanganyikiwa, ndio maana watu wanakuwa na madhehebu ni mengi, dini ni nyingi, imani ni nyingi, ila mtu anajiuliza asimame wapi, aache wapi, afanye nini, wala afanye nini. Ila ukilisoma neno la Mungu upata mwalimu mzuri mwenye Roho Mtakatifu, atakuelezea maana ya halisi ya lengo la nani? La Mungu. Hiyo hatutapingana kimafundisho. Na maana yake ni kwamba kipindi kile Yesu atakuja kutawala ile miaka 1000, atatumia Biblia hii na yeye atakuwa mfalme, na sisi pia yeye ashinda watu watakatifu watakuwa pamoja na Yesu, sio kila mtu. Watakatifu watakuwa pamoja na watakatifu watakuwa na Bwana Yesu ile miaka 1000 atakayotawala hapa duniani, na yeye atakuwa bishani kama dini zetu hizi mchanganyikeni hizi, kwa sababu shetani amejivalisha sura ya malaika na yeye ameanzisha dini zake kwa ajili ya kuipotosha neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kuna vita vya Mungu na vya shetani.